Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Tupo katika elimu ya falaki na manazili sehemu ya tatu. Tulishajifunza namna tofauti tofauti katika episodi zilizopita jinsi ya kutafuta jua, mwezi na maajabu mbalimbali yaliyopita. Na wewe kama haujapata somo ama masomo yaliyopita, basi gusa katika description utapata linki ya somo lililopita episode 2 la elimu ya falaki na manazili sehemu ya pili. Hapo ndio utaelewa nini maana ya falaki. Mwanafunzi wangu, nipende tu kukushauri somo hili ukiliingilia kati hautolielewa wapi tumetoka. Na tuliahidi somo namba 3, jinsi ya kufahamu uchomozaji wa jua katika kila buruji wakati wa usiku na mchana. Na tufahamu ya kwamba jua linachukua saa 2 katika buruji moja ambayo ipo kwenye kaukabu ya sayara. Na maana ya sayara ni maana yake ni kaukabu zinazozunguka usiku na mchana. Chukua hesabu ya saa kuanzia saa ya kwanza asubuhi mpaka katika hiyo saa ambayo wewe ulipo, na utajumlisha kwa 15 na siku ambazo zimepita kwenye mwezi huo ulionao, na jumla yake utakayoipata utagawa kwa 30, na kila buruji utaanza kuigawia buruji yake ambayo jua lipo kwenye buruji ambayo jua linakaa mwezi mmoja, na idadi ambayo itakayobaki ambayo ni chini ya 30, na hiyo ndiyo jibu ambalo jua lipo, na idadi hiyo ndiyo daraja za hiyo buruji, yaani ni dakika ama siku au muda au wiki iliyochukua kutawala katika siku hizo. Kufahamu uchomozaji wa buruji inayochomoza kila baada ya saa usiku na mchana, na buruji hii inasababishwa na buruji ya mwezi, na baadhi ya wanachuoni wanasema buruji inayochomoza kila baada ya saa nyakati za usiku na mchana, na kila buruji huchukua saa moja. Chukua idadi ya saa ambayo wewe upo kuanzia asubuhi mpaka muda huo ambao wewe unapotaka kujua ni buruji gani iliyopo muda huo. Ukishaipata hesabu hiyo, utaizidisha mara idadi ambayo wewe utakapopata jumla yake utaigawa kwa idadi ya kila buruji. Yaani utatoa idadi ya kila buruji kwenye jumla ya hizo. Utaanzia katika buruji ya punda, yaani kwa Kiarabu ni halmali, ikiwa ni muda wa mchana, na ikiwa katika muda wa usiku basi utaanzia katika buruji ya mizani, kwa Kiswahili ni mizani. Kwa hiyo utakapoishia hapo, jumla hiyo ndio buruji iliyopo katika saa hiyo. Na hapa tutajifunza jinsi ya idadi ya kila buruji 12 na idadi yake kila buruji moja, kwamba buruji fulani na idadi gani, buruji fulani na idadi gani. Na maana ya buruji tulishajifunza katika masomo yaliyopita. Maana yake kwa Kiswahili ni nyota. Ukimsikia mtu anakuambia ni buruji, ni lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili ni nyota, kwa Kiingereza ni stars. Sasa basi tulishajifunza matamshi ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu, kwamba tulisema halmal. Mtu ukimsikia anasema halmal, maana yake ni punda kwa Kiswahili. Idadi yake ni 21. Haya mambo ndio unapaswa uyaandike. Ukimsikia mtu anasema thauli, maana yake ni ng'ombe kwa Kiswahili. Idadi yake ni 24. Na ukimsikia mtu anasema jauza, tafsiri yake kwa Kiswahili ni mapacha. Idadi yake ni 35. Na ukimsikia mtu anasema sultani, tafsiri yake kwa Kiswahili ni kaa, idadi yake ni 35. Ukimsikia mtu anasema asadi, maana yake kwa Kiswahili ni simba, idadi yake ni 35. Na ukimsikia mtu anasema sanburati, maana yake kwa Kiswahili ni mashuke, idadi yake ni 35. Na ukimsikia mtu anasema mizani, maana yake kwa Kiswahili ni mizani, kwa idadi yake ni 35. Lakini ukimsikia mtu anasema akrabu, maana yake kwa Kiswahili ni nge, idadi yake 35. Na ukimsikia mtu anasema kwa lugha ya Kiarabu kausi, kwa hiyo kwa Kiswahili ni mshale, idadi yake 35. Ukimsikia mtu anasema jadi kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni mbuzi na idadi yake ni 30.
Ukimsikia mtu anakuambia daru, basi hilo ni lugha ya Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili ni ndoo, idadi yake ni 21. Na mtu ukimsikia anasema huti, basi huyo amemaanisha ni samaki, nyota ya samaki, idadi yake ni 21. Kwa hiyo ukishasema kwamba halmal, ina maana umeshasema nyota ya punda. Kwa hiyo kwa kifupi chake ndio tunasema halmal ama punda, lakini punda kama punda haitwi halmal. Hapo utakuwa umeshajifunza namna ya matamshi ya lugha ya Kiswahili na Kiarabu na idadi yake umeshajua. Kwa hiyo tunaingia katika hesabu. Kwa mfano, upo kwenye muda wa saa 8 mchana na buruji ya siku hiyo ni jadi. Tulishasema kwamba jadi ni nani? Kwamba tumesema jadi ni mbuzi. Na je, jadi huyu ambaye ni mbuzi idadi yake ni ngapi? Idadi yake ni 30. Kwa hiyo wewe kama idadi yake ni 30 utazidisha 30 mara 8 ambayo ni 8, hii ni saa ambayo saa 8. Kwa utachukua 30 mara 8 utapata 240. Ukishapata 240 utaipa kila buruji idadi yake. Utaanzia katika buruji ya Halmal, na tulishamsema Halmal ni nani? Tulishasema Halmal ni punda ambaye idadi yake ni ngapi? Idadi yake ni 21. Kwa hiyo utaanzia hapa kwenye Halmal mpaka kwenye saa 8, yani nyota ya 8. Kwa hiyo Halmal 21, Thauli 24, Jauza 35, Sautani 35, Asadi 35, Sumbura 35, Mizani 35, Akrabu 35. Kwa mfano, upo kwenye muda wa saa 8 mchana na buruji ya siku hiyo ni jadi. Kwa hiyo sasa ukishapata idadi ya hizi utajumlisha pamoja. Ukishajumlisha pamoja utapata 220. Utachukua swali jibu lako la kwanza 240 utatoa kwa 220. Ukishatoa kwa 220 utapata 20 ndio itakayobaki. Kwa hiyo ukishapata 20, hiyo 20 ndio utaipa kausi, yaani ndio buruji iliyopo saa hiyo, na hizo 20 hizo ndizo dakika ambazo jua limechukua katika muda huo. Kufahamu mwezi upo kwenye buruji gani? Chukua siku zilizopita kwenye mwezi uliopo na utazidisha mara 2, kisha utaongeza na siku 5. Jumla utakayoipata utaipa kila buruji siku 5. Utaanzia katika buruji ya jua lilipo, walio wengi tunaita buruji ya jua. Hesabu itakapoishia, yaani chini ya 5, ukipata 5, 4, 3, 1, 2, basi mwezi upo kwenye buruji hiyo. Kwa hiyo ikibaki moja, hii inaitwa daraja, na ikibaki mbili, hii inaitwa daraja la 12. Ikibaki tatu, hiyo inaitwa daraja la 14, na ikibaki nne, hiyo inaitwa daraja la 24, na ikibaki tano, hizo inaitwa daraja la mwisho. Kati ya hizo buruji na hiyo mwezi umetoka katika buruji hiyo kuelekea buruji nyingine, na kila buruji ina daraja 30, na mwezi unakaa katika buruji siku 2.5. Kumbuka daraja hapa kwa maana ya siku, ina maana inachukua siku 2.5. Ukizidisha mara 12 unapata 30. Kwa hiyo mpaka hapa utakuwa umepata faida kubwa. Jifunza jinsi ya kutafuta buruji za jua na mwezi. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kutafuta kaukabu 7, na walio wengi, walimu wengi wanafahamu kaukabu 2 tu jinsi ya kuzitafuta. Fahamu kaukabu ipo katika buruji gani. Utakapotaka kujua zohali ipo kwenye buruji gani, gawa hesabu ya mwaka wa Hijiria ulionao baada ya kujumlisha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi uliopo. Utagawa kwa 30 na idadi itakayobaki chini ya 30 utagawa kwa 2.5. Kwa hiyo utafanya hivyo katika kila buruji. Utaanzia katika buruji ya Halmali na idadi itakayobakia chini ya 2.5 zohali ipo katika buruji hiyo. Kaukabu ya Mushtara. Utagawa siku ya mwaka uliopo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka siku mwezi uliopo kwa 12. Utakayobaki chini ya 12 utaigawa kila mwezi mmoja kuanzia buruji ya Halmali. Pale itakapoishia hesabu kaukabu ya Mushtara itakuwa kwenye buruji hiyo. Kaukabu ya Mirihi. Hesabu kuanzia mwezi wa kwanza wa Hijiria utagawa kwa 2, zitakazobaki angalia mwezi uliopo.
Zimeingia siku ngapi? Kisha utaongeza kwa 10, jumla utakayoipata utaigawa kila buruji mbili mbili. Utaanzia katika buruji ya Halmari. Pale itakapokomea hesabu, kaukabu itapatikana katika buruji hiyo. Kaukabu ya Zuhura. Kufahamu ipo katika kaukabu ya Zuhura, chukua idadi ya siku zilizoingia katika mwaka wa jua, yani mwaka wa kizungu, kisha utaongeza 142, kisha utagawa kila buruji mbili mbili. Utaanzia kugawa buruji ya Halmali, pale itakapokomea idadi ya kaukabu ya Zuhura itapatikana buruji hiyo. Na inaposema kaukabu inakaa, hili neno kukaa kwa lugha ya Kiarabu linaitwa takwimi. Ina maana sisi tutalitumia kama ukaaji. Kwa hiyo jinsi ya kufahamu kwamba ukaaji wa kaukabu maalum ziko tano. Kaukabu za Zohali muda wake na idadi yake zinakaa katika buruji ndani ya muda ambao maalumu. Mfano, naposema Zohali basi inakaa siku 127, yani ni sawasawa na miezi 4 na siku 7. Na Mushtara inakaa siku 127, ni sawasawa na miezi 4 na siku 16. Mirihi ambayo inakaa siku 41, yani ni sawasawa na mwezi mmoja na siku 11. Zuhura ni siku 141 ambayo ni sawasawa na miezi 4 na siku 21. Zuhura ni siku 41, ni sawasawa na miezi 4 na siku 26. Jumla ya hesabu hizi zote za kaukabu zote ukijumlisha unapata miezi 9 na siku 81. Siku 81 ni sawa na miezi 2 na siku 21. Kwa hesabu hii jumla yake ni mwaka mzima. Kwa hiyo kila kaukabu katika kaukabu tano ina muda maalum. Ina maana ya kwamba Zohali muda wake wa kukaa na kuondoka ni miezi 4, Mirihi muda wake wa kukaa na kuondoka ni miezi 2 na siku 17, Zuhura muda wake wa kukaa na kuondoka ni mwezi mmoja na siku 11. Hesabu hii ina makadirio ya kati, ina maana inaweza ikazidi kidogo ama inaweza ikapungua. Kwa hiyo somo linalokuja tutakuja kuona eneo linalokutanisha kaukabu tano, tutajifunza na namna ya dunia na sayari mzunguko jinsi ulivyo, na tutajifunza jinsi gani ya kufahamu vizio ambavyo kaukabu zinakuwepo. Ina maana utajua kituo cha Zohali ni daraja la 5 kutoka katika nyota ya mshale, yani Kausi, na utafahamu kwamba ni kituo Mirihi ni kituo kwamba ni daraja la 5 kutoka katika nyota ya Simba, yani Asadi. Kwa hiyo tutakuja kufahamu utukufu wa kaukabu, kwamba kaukabu kuna utukufu gani katika Mushtara, Zuhura, Mirihi na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, na kuomba usubscribe, ulike na kucomment pia, na uweze kufuatilia mwendelezo wa masomo haya. Usisahau mwanafunzi wangu, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza alipokuwa Baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi taufik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.